Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Polisi nchini Kenya wamevunja maandamano ya umma yaliyoitishwa kupinga wimbi la utekaji nyara na kupotea kwa vijana wanaokosoa serikali, vitendo vinavyoshukiwa kufanywa na vikosi vya usalama. Polisi wameyataja maandamano ya leo kuwa si halali. Mbali na Nairobi, maandamano hayo pia yalifanyika mjini Mombasa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameripoti utekaji nyara kwa watu 82 katika miezi hivi karibuni, huku watu 29 bado hawajulikani walipo. Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kukomesha utekaji nyara huo ili kujenga tena imani kwa usalama wa taifa, lakini hajakiri kuhusika kwa serikali. Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameitaka Urusi kukubali lawama kwa ajali ya ndege iliyotokea siku ya Krismasi na kuwa watu 38 kati ya 67 waliokuwa ndani. Ndege hiyo inaaminika ilishambuliwa na mfumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilipojaribu kutoa Chechnya kabla ya kuelekezwa Kazakhstan ambako ilianguka. Siku ya Jumamosi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimwomba radhi rais wa Azerbaijan kwa kuanguka kwa ndege hiyo katika anga ya Urusi, lakini hakukiri Urusi kuhusika. Aliyev anaishutumu Urusi kwa kuficha kuhusika kwake katika ajali hiyo licha ya kukubali kuombwa radhi na Putin. Amesema Urusi lazima ikubali imehusika na kulipa fidia. Kaimu rais wa Korea Kusini Choi Sang-mok ameamuru ukaguzi wa dharura wa taratibu za usalama wa anga. Hayo yanajiri huku uchunguzi ikiendelea kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya Korea Kusini iliyosababisha vifo vya watu 179 wakiwemo abiria na wahudumu wa ndege hapo jana Jumapili. Serikali ya Korea Kusini imetangaza kipindi cha maombolezo ya kitaifa kwa siku 7 zijazo. Jang Sun anaelezea kuwa watu wa Seoul wameguswa na tukio hilo.
요즘 안 좋은 사고들이 너무 많아가지고
Kumekuwa na matukio mengi hapa Korea Kusini ambayo wengi tunayaona kama nuksi au bahati mbaya. Watu wengi wameguswa na kuhuzunishwa na tukio lililotokea siku ya Jumapili. Habari kama hizi huwa zinatisha. Siku za hivi karibuni nilisafiri kwenda likizo, na ukisikia tukio kama hili, mawazo yako yote yanahamia kwa wale ndugu zako au marafiki waliopo safarini wakati wa likizo. Labda ndio maana jambo hili limenigusa mno.
연말이라서 많이 놀러 갔을 텐데 그래서 그런지 좀 공감이 많이 되는 부분이 있었어요.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Risala za rambirambi zimezidi kumiminika kutoka kwa viongozi wa dunia kufuatia kifo cha rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter. Rais wa China Xi Jinping amemsifu kwa mchango wake wa kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Marekani na China, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akimtaja mpambanaji shupavu wa demokrasia. Kiongozi huyo wa zamani wa Marekani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou amewaahidi watu wa kisiwa cha Mayotte kwamba serikali yake inalenga kujenga upya maeneo yaliyoharibiwa na kimbunga Chido ndani ya miaka 2 ijayo. Bayrou ameyasema hayo alipozuru Mayotte ambayo ni sehemu ya himaya ya Ufaransa iliyoko katika eneo la bahari ya Hindi. Na hatimaye ni kwamba zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Chad baada ya raia wa nchi hiyo kupiga kura hapo jana katika uchaguzi mkuu ambao serikali umeusifu kuwa na hatua muhimu ya mpito wa kisiasa baada ya miaka 3 ya utawala wa kijeshi. Hata hivyo, upinzani umehususia uchaguzi huo ukipinga kile unachokiita mfumo uliojengwa kwenye msingi ya uongo na wizi wa kura. Uchaguzi huo unatarajiwa kuunganisha mamlaka ya Rais Mahamat Idriss Déby na kukamilisha serikali ya mpito wa taifa hilo kuelekea utawala wa kikatiba. Rais Mahamat Idriss Déby alichukua madaraka mwaka 2021 baada ya kifo cha babake ambaye alikuwa ameiongoza nchi hiyo kwa miongo mitatu na kisha kushinda katika uchaguzi wa rais uliofanyika mwezi Mei mwaka jana, ambao wagombea wa upinzani waliokosoa kuwa ulikumbwa na udanganyifu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Msikilizaji, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi. Tunaanzia hapa nchini Kenya ambako polisi wamevunja maandamano ya umma yaliyoitishwa kupinga wimbi la utekaji, kupotezwa kwa vijana wanaonekana kuikosoa serikali. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Maandamano yameshuhudiwa katikati ya mji wa Nairobi na mji wa pwani wa Mombasa. Polisi imeyavunjilia mbali maandamano hayo ikidai si halali. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mjini Nairobi leo. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameripoti watu 82 wamekamatwa katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Miongoni mwa walioandamana leo wameitaka serikali kuchukua hatua kukomesha utekaji huo ambao wanasema unawatia wasiwasi na kurejesha nyuma hatua za demokrasia zilizopigwa Kenya.
Kihakika leo ni leo, manake panuka hapana marashi. Polisi wamepiga vijana, wamewaumiza, wamewadisperse na vijana hawana shida na mtu yote. Ni maandamano ya amani. Wanasisitiza kuwa walioshikwa kiolela waachiliwe, na tuna confirm watatu watoto wa kike wameshikwa, wako pale Central na wamevunjwa, mmoja amevunjika bega, mwingine amevunjika mguu, na hatujui hali yao ilivyo. Wanataka medical attention, polisi hawajali, wanasema order from the above.
Watoto wetu wameabductiwa, hawana hatia ambayo wametenda, na tuna demand hao ambao wanawa abduct kwa sababu polisi wamekana. IG Mr. Kanja alikana pia. President amesema ataacha. Hii maneno ya ata ata hatutaki, tunataka ya ame. Hatutaki mambo ya past, ya future, tunataka mambo ya saizi. Stop abductions in Kenya, #RutoMustGo.
We want to send a message kwa serikali kwamba Kenya is not controlled by gangs or the police. Lazima vijana wale ambao wamepotea waweze kurudishwa, na wasiporudishwa maandamano itaendelea every Monday mpaka wale vijana waweze kuregeshwa. Tunasema wale vijana ni watoto wetu. Ikiwa wamepost kitu katika social media, kuna njia ya kuwa na kuwapeleka katika police station na kushtakiwa, lakini kuona kwamba polisi wana behave kama criminal gangs ni swala ambalo limepitwa na wakati.
Akizungumza juzi katika kaunti ya Homa Bay, Rais William Ruto aliahidi kukomesha utekaji huo wa raia, lakini akawataka wazazi kuwajibika katika kuhakikisha watoto wao wana nidhamu.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Maafisa wa usalama wameshutumiwa kwa utekaji huo wa vijana wanaoonekana kuikosoa serikali kijamii, tuhuma ambazo polisi imekanusha kuhusika. Kumekuwa na kamata kamata tangu maandamano yaliyoongozwa na vijana almaarufu Gen Z katikati ya mwaka huu waliokuwa wakipinga serikali ya Rais Ruto.
Sasa tuelekee huko Korea Kusini ambako kumeanza siku 7 za maombolezo baada ya watu 179 kufariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea jana. Sarafina Robi na taarifa zaidi.
Kaimu Rais Choi Sang-mok ameamuru ukaguzi wa dharura wa taratibu za usalama wa anga. Utaanza na ukaguzi wa aina ya ndege iliyoanguka Jumapili ya Boeing 737 inayotumiwa na mashirika ya ndege ya Korea Kusini. Abiria hao waliopo katika uwanja wa ndege mjini Seoul wanasema ajali hiyo imewatia kiwewe kuhusu kusafiri kwa ndege.
Tupo hapa kwa ajili ya safari ya familia kwenda katika kisiwa cha Jeju, na nina wasiwasi sana kwa sababu ya ajali ya jana siku ya Jumapili. Kwa hivyo nimewasiliana na shirika la ndege ili kuthibitisha aina ya ndege tutakayosafiria, na kwa kuwa ni tofauti na aina ya ndege ya shirika la Jeju, tunahisi wasiwasi umepungua kuhusu kusafiri.
Maafisa wanasema rubani alikuwa ameripoti mgongano na ndege yani mnyama na kuitisha msaada wa dharura muda mfupi kabla ya ajali hiyo, ila sababu haswa ya ajali hiyo bado haijulikani. Akizungumza na wanahabari katika uwanja wa ndege, Park Han-shin ambaye anawakilisha familia za wale waliofariki dunia na ambaye kaka yake alifariki dunia katika ajali hiyo, alisema serikali lazima iwajibike zaidi katika kuipata na kuitambua miili ya waliokufa katika ajali.
저는 정부에 요구해야 되는 부분은
Tunachohitaji kutoka kwenye serikali ni kuletwa kwa wataalamu zaidi. Tumeitaka serikali kuwapata jamaa zetu kwa 100% au angalau 80% haraka iwezekanavyo. Amesema familia zitakuwa zikitafuta fidia kutoka kwa kampuni ya ndege ya Korea ya Jeju Air.
우리의 품으로 좀 보내주시길 원했어요.
Ndege nyingine kutoka kwenye shirika hilo hilo la ndege la Jeju Air ililazimika kurejea Seoul leo Jumatatu muda mfupi baada ya kupaa angani kutokana na kile kilichoelezewa kuwa shida isiyotambulika ya gurudumu au matairi ya ndege ya kutua. Mkuu wa uchunguzi huo Na Won Oh amesema wanafanya jitihada za kutafuta mabaki ya wahanga.
여기 이제 근데 국가
Huduma ya Taifa ya Uchunguzi inaangazia kikamilifu jambo hili, ila uchambuzi wa vinasaba vya DNA sio wa haraka kama kuchukua alama ya vidole na kupata matokeo ya papo hapo na kisha kuchambuliwa ili kupata matokeo. Hii ina maana kwamba kila hatua inahitaji muda halisi kukamilika.
하나하나 할 때마다 물리적인 시간이 필요한 겁니다.
Sarafina Robi, BBC.